Ya moja ya vitu ambavyo vilimfanya mke wa Rutu akageuka kuwa chumvi ni kutazama nyuma kule alikotoka, na hii imekuta watu wengi sana wamegeuka kuwa chumvi kwenye maisha yao. Wengi maisha yao yamebadilika tofauti na mwanzoni kwa sababu ya kuangalia nyuma. Sikiliza, kilichotokea jana tayari jana imepita. Tazama leo. Hata Mungu mwenyewe anatazama leo yako. Vile ambavyo umekosea jana visikuhukumu leo. Vile ulivikosea jana, Mungu anataka leo. What can you do about today? Yaani nini ambacho umekifanya leo ili kimpe Mungu heshima? Kama umekosea jana, basi ifanye leo yako kuwa ni siku ya toba kwa sababu ya kumkaribia Mungu. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe siku ya kesho Jumapili kwenye ibada kubwa, ibada iliyojaa matendo makubwa ya Mungu, ibada ambayo imejaa nguvu za Mungu. Utamwona Mungu uso kwa uso. Ni mahali pale pale Pentecost, mti wa uzima, Mbagala rangi tatu, mbele kidogo kama unaelekea Chamanzi, kona ya kwenda Buza, utakuwa umefika. Ukiulizia kwa Pastor George au Pentecost mti wa uzima, au ukifika pale utakutana na bango kubwa hapo, utakuwa umefika. Njoo tumtukuze Mungu. Acha kuitazama jana. Ni kweli jana inawezekana umekosea sana, umemkosea Mungu sana, lakini Mungu anasema jana imepita, tugange yanayokuja, yaliyopita sio mbele. Na anasema hivi, tazama ya kale yote yamepita, sasa yamekuwa mapya. Kama unajua jana ulikosea, basi iangalie leo yako. Leo umeanzaje? Unaenda kumalizaje? Na Mungu akubariki sana. Nikutakie Jumamosi njema. Bye bye.